Na 20 au 25 hivi imekusanywa ndani ya kipindi cha 2015 16 mpaka 18 19, ambao ni kama asilimia 84 ya makusanyo ambayo yamepatikana kwa kipindi cha miaka mitatu minne ukilinganisha na miaka 14 15 tangu bodi ianze. Katika hii pesa iliyokusanywa bilioni 601, wasugu sasa ambao wanalipa katika hii bilioni ni 163,000. Wale wasugu ambao hawajapatikana ni takriban 143,000 na wenye pesa za serikali bilioni 432. Na kwa nini usugu wa hawa haukomi? Ni kwamba ni ile changamoto ya kazi zetu tunazozifanya kwamba baadhi ya waajiri kwanza hawatoi ushirikiano chanya kwa bodi ya mikopo kuhakikisha kwamba wanawakilisha majina ya hao, kwa sababu wengi tunaamini wameajiriwa ili waweze kuanza kukata. Lakini pia na wao wenyewe hawajitokezi kwa hiari na kuanza kulipa mikopo yao, maybe wakidhani kwamba huenda madeni hayo yanaweza yakafutwa labda au wasilipe kabisa. Lakini kuna baadhi yao pia ambao wakimaliza yale masomo yao wanakimbilia kwenye taasisi za fedha na kukopa. Kwa hiyo wanakuwa hawana uwezo sasa wa kukatwa ile asilimia 15 kwa mwezi, kwa sababu tayari wanakuwa washapata liability katika taasisi nyingine. Jukumu ambalo lililochukuliwa na management ya bodi ya mikopo ni kwanza, mkurugenzi wa habari yuko hapa, tutawatoa soon wiki au wiki ijayo kwenye tovuti ya bodi ya mikopo kuweka orodha yao wote ambao mikopo yao imeiva lakini hawapatikani, na pia tutaweka wale walio wa garanta wao, wale wadhamini wao, kwa sababu sheria yetu inasema kwamba usipolipa mkopo na usipoonekana, basi deni lako lile linahamia kwa yule aliyekudhamini. Wasipojitokeza kwa wakati, then taratibu zingine za kisheria na za kiutawala zitaendelea kuhakikisha kwamba tunawapata na wanalipa hiyo pesa.